Akina mama kutoka kijiji cha Miguta, eneo bunge la Githunguri, wameandamana wakilalamikia ongezeko la pombe haramu na dawa za kulevya katika eneo hilo. Wamelalamikia kuwa baadhi ya wanaume wamepoteza maisha yao baada ya kunywa pombe hii haramu, wakiomba idara zote husika sasa kushirikiana na kumaliza pombe hii ambayo inajulikana kama kigui au chiwawa.
Akina mama kutoka kijiji cha Miguta, eneo bunge la Githunguri, wameandamana wakilalamikia ongezeko la pombe haramu ambayo wanadai imekuwa pombe ya maafa.
Watoto wanakunywa pagi, wanaputa pagi, wakakunywa pombe, na sisi tukasirika sana. Tukasema hii kilabu iondoke kabisa. Sisi hatutaki kilabu hapa. Waweke nini? Wakunywe supu, waweke botiki na mashoda, na sisi tuko sawa. Hiyo wanakufa watoto wetu wanne, tumesika.
Mtoto anauziwa ile pombe isiyo nzuri, ile baya. Unasikia mtoto wangu aliumia juu ya hii pombe. Kwa hivyo tunataka hii pombe serikali yetu ichunguze ni pombe gani hii inaua watoto. Mtoto wangu alikuwa anakunywa kutoka saa 12 asubuhi mpaka usiku. Kwa hivyo hii klabu ni 24 hours. Hakuna masaa, na wanatuambiaga ati iko masaa. Sasa tunauliza serikali, kwani hatuna serikali ikiwa hii pombe inaendelea namna hiyo?
Tunataka hii pombe ishe kwa sababu unaona watoto wetu wameharibika na wako na miaka 40 na 30 na wameharibika sana. Kwa hivyo hii pombe ikiondoka hapa, akienda huko Gitwe na Gathogo, atatoa nini? Atatoa dhogora wa kwenda huko. Kwa hivyo akikuwa na shilingi 5 ama kuwe na 50 atakaa hapa, nimpe ngima, nimpe akuwe ugali, kwa sababu anatoka hapa anaingia anaona geti hapa kupingwa, akaivisha namna hiyo. Kwa sababu hii klabu iondoke hapa, tutasema asante kwa Mungu.
Ombi la kina mama hawa ni idara zote kushirikiana ili kumaliza pombe hii haramu. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka Miguta, kaunti ya Kiambu.